Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Jumapili ya tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka 2021. Jina langu ni Shehani Mzaina. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha tena kunako Rukuzi, dakika kadha za kutupia jicho namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Asante kwa kutuchagua, lakini usisahau kuacha mawazo yako kwenye comment hapo chini. Lakini kama wewe ni mpya na ndo kwanza unajiunga na channel yetu, usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea. Na moja kwa moja tuanze udukuzi Jumapili ya leo kwa kulitazama gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Jumapili ya leo Nipashe limeandika giza nene, mradi stendi ya Mwenge, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Nipashe limeandika Ndugai aonya wabunge kuitwa mazuzu, habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu. Samia apata dawa ya ukatili, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa mbele limeandika ripoti maalum zibaki inavyobeba sumu kwa ujauzito hadi mazingira, habari katika ukurasa wa nne. Lakini katika michezo na burudani, gazeti la Nipashe limeandika Shilole wapashe wapashike, habari katika ukurasa wa 20. Gazeti la Nipashe pia limeandika Simba Jwaneng kumaliza ubishi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tukiachana na gazeti la Nipashe, ninalo gazeti la Mwananchi. Mwananchi lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Samia atwisha zigo wanawake, ataka wajitathmini kama wamefika malengo yao, eleza changamoto zinazowakabili kiuchumi, kisiasa. Kwa urefu zaidi habari hii imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika sababu kuzuiwa kumuona Mbowe, habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu. Spika Ndugai ang'aka wabunge kuitwa mazuzu, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Hii ni miongoni mwa habari ambazo zimepewa kipaumbele katika magazeti ya leo. Ninalo gazeti la Mwananchi pia limeandika wahofia mikopo chechefu kuwa taasisi za fedha, habari katika ukurasa wa sita. Lakini mjukuu anyonya kwa bibi baada ya mama kufariki, habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Mwananchi. Pata nakala yako. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, jicho letu sasa ni katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia awataka wanawake nchini kutotumika kisiasa. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Habari Leo limeandika polisi Interpol wanasa watuhumiwa 53, habari katika ukurasa wa tatu. DAWASA yasema hakuna mgao wa maji da, habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Habari Leo limeandika Ndalichako aeleza matumizi ya bilioni 65 za IMF, habari katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti la Habari Leo limeandika Ndayishimiye Tanzania si rafiki ni ndugu, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele Jumapili ya leo. Mara baada ya kulitazama gazeti la Habari Leo, tulitazame sasa gazeti la Mzalendo. Mzalendo Jumapili ya leo lenyewe limeandika undani wa CCM na historia ya wanawake. Rais Samia ataka taarifa za kina namna chama kinavyomkomboa mwanamke kisiasa, kiuchumi, kifikra na kijamii, kuanzia enzi za Bibi Titi Mohamed hadi sasa. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mzalendo. Mzalendo pia limeandika Rais aonya vikali ukatili dhidi ya wanawake, ataka ukomeshwe. Habari katika ukurasa wa tatu. Mzalendo limeandika Rais Dr. Mwinyi afurahia Burundi kuwa tulivu. Habari katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti la Mzalendo limeandika 53 mbaroni kwa tuhuma za wizi wa magari, silaha haramu. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mzalendo. Mzalendo limeandika mazingira ya biashara nchini yampaisha bilionea Dangote. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Mzalendo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni jambo la mama ni jambo letu, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti la Jamvi la Habari limeandika kuchelewa vuli kwa sababisha upungufu maji Dar. DAWASA yasema kuna upungufu wa lita milioni 60 kwa siku. Mtambo wa Ruvu chini yawataka wananchi kutumia maji vizuri na kuhifadhi pale inapopatikana, yafanya Jitihada kuhamisha maji kutoka mfumo wa Ruvu juu kwenda Ruvu chini ili kupunguza makali ya habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa mbele wa gazeti la Jamvi la Habari. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni wasaa wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo weekend hii ya siku ya Jumapili, tukianza na gazeti la Mwanaspoti katika ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika it's not over, mnyama anachapa Gomez amaliza kazi mapema, Kapombe mzuka umepanda. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika big match ni Manchester United versus Liverpool. Lakini pia gazeti la Mwanaspoti limeandika Nabi ashtuka ataka dozi ya Bayern. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika baraza kiroho safi, habari katika ukurasa wa 17. Biashara mambo bado, wawakilishi hao wa nchi wamekwama kuondoka nchini. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanaspoti. Pata nakala yako iweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jicho letu sasa ni katika gazeti la Sport Extra, ni uhondo tu Jumapili ya leo. Lenyewe limeandika kwa mashine hizi waswana wanatokea wapi? Manula apewa tizi maalum, Kapombe tunakwenda makundi CAF. Gazeti la Sport Extra limeandika kisa Azam, Yanga Sports Club yashtukia hujuma nzito, kocha Nabi abadili mfumo, Diarra Kabwili wapagawisha Yanga. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Sport Extra. Sport Extra limeandika Simba Sports Club Yanga tumewazidi kila kitu. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Sport Extra. Lakini Sport Extra limeandika Ronaldo nitawafunga mdomo. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Sport Extra. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Gazeti la Sport Extra linalo ratiba ya mechi mbalimbali katika ligi tatu bora za barani Ulaya: Barcelona versus Real Madrid, Manchester United versus Liverpool, lakini Inter Milan versus Juventus. Hizi ni mechi za vigogo wa uko barani Ulaya. Taarifa zaidi kuelekea katika michezo hii utapata katika kurasa za ndani za gazeti la Sport Extra. Na kufika hapa tutakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Jina langu ni Shehani Mzaina, asante kwa kutuchagua. Usisahau kuungana nasi katika mambo mbalimbali ambayo yanatufikia hapa, lakini kikubwa usisahau kusubscribe kisha kulike na kuacha mawazo yako kwenye comment ili tuende sawa kwa kile ambacho nakisikia kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.